Kwaje, mambo vipi? Karibu kwenye FashionFact, nafasi yako ya kuweza kupata info zote ambazo zinaendelea kuhusiana na masala mazima ya fashion. Wakati wake ndio huu hapa, na siku ya leo tutakuwa na Hamadai, moja kati ya wasanii wenye vipaji vikubwa sana vya kuimba, na ni moja kati ya wasanii ambao ukimwangalia unaona Afrika, rangi yake inaonyesha yeye ni Mwafrika, eh? Nadhani tunakuwa tunaelewana zaidi hapo. Cha kufanya ni kutokwenda sehemu yoyote, kaa nami ili uweze kuenjoy na kuweza kujua vitu vingi kutoka kwake. Moja kati ya wasanii ambao wana sauti nzuri sana za kuimba, lakini nadhani comment ya kuambiwa unaimba vizuri unakutana nayo mara nyingi sana. Comment ya kuambiwa Hamadai bwana kwenye kuvaa ni changamoto, ushakutana nayo?
Hapana. Hapana, nacho kwa sababu washajua kwamba huyu mwana tumwachege tu, akijisikia kuvaa anachojisikia yeye avae avaege. Kwa hiyo hawani comment kwa sababu wanajua tu kwamba sijajikita kwenye masuala ya fashion.
Mavazi.
Umenielewa vizuri eh? Yaani navaa siku nimependeza, mwana leo umewaka.
Yeah.
Siku hiyo leo kama sio sana. Sio mwana huyu kwenye mavazi hamna kitu. Sijapewa hiyo comment hiyo, ila unajua ningekuwa mtu wa fashion ingekuwa ni rahisi kujajiwa, kwa sababu siku nikipuyanga naambiwa bwana leo umezingua.
Yeah.
Sio, umeelewa? Lakini ni mtu ambaye sijajikita huko kwenye masuala ya fashion, na maana kuna siku zinategemea umenikuta wapi. Naweza nikawa nipo umenikuta mazingira ya studio. Mara nyingi napenda nikiwa na record nisiwe na mambo mengi kama naenda kwenye interview au kama naenda kwenye ofisi. Unaweza kunikuta ukanikuta studio nikawa nipo kawaida sana na sendo zangu, nakula t-shirt yangu ya kawaida tu, najiacha.
Tuseme unatafuta, yani hapo mpaka sasa hivi unavyoongea ni kwamba unatafuta huruma, kwamba yani tuone ni kitu cha kawaida, which is not kitu cha kawaida. Na nikwambie tu Hamadai ni mtu ambaye mimi personally kuna siku wewe unasema, kuna siku wewe unapendeza kiukweli, lakini kuna siku unajiuliza Hamadai, mbona jana nilipendeza, leo kakutana na nini? Shida inakuja wapi hapo?
Ndio.
Kwa nini siku nyingine wewe unapendeza, siku nyingine inakuwa tofauti?
Ni kwa sababu nafikiri nimeshaongea bana Anderson.
Sio mambo yako.
Kunichanganyia mambo. Sio mambo zangu. Yaani nimependeza fresh, lakini sijapendeza pia fresh kwa sababu
Hujapendeza fresh. Kikubwa umestiri mwili.
nimesti, yeah. Ndio hivyo.
Yes, leo umependeza sana. Nimependa combination ya miwani, rangi ya miwani pamoja na nguo zako.
Asante.
Imekaa proper.
Umemaliza. Yaani ukisema wewe swala la mimi kupendeza, umemaliza. Hamna mtu ambaye anajua mambo ya fashion kuliko wewe. Kukuzidi wewe. Niambie.
Okay, nataka tuzungumzie selection ya kuchagua rangi za kuwakawaka. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao yani lazima tutatafuta kanjano, keupe somewhere, ili mradi tu wake. Why?
Nikiwa labda na shoot, nitatafuta hizo rangi kulingana na video inataka nini, kutegemea video inataka nini, ama director anahitaji nini nivae.
Yeah. Yeah.
Mimi mwenyewe unikute kwenye mizunguko yangu, siwezi kuvaa njano njano, sijui marangi rangi, unikute.
Yeah. Okay. Ushawahi kufikiria kuchora tattoo siku moja?
Hapana.
Kwa nini?
Sio mambo zangu.
Yeah. Yangekuwa mambo zako ungechora.
Sio, ningechora fresh sana. Sio mambo zangu.
Unadhani kwa msanii muonekano una mata kwa namna gani?
Msanii muonekano nafikiri ni smart.
Yeah.
Yaani ukiwa smart inatosha sana. Yaani ukiwa smart yenyewe tu inajitosheleza, kwa sababu huwezi kuwa smart ukavaa ovyo ovyo.
Yeah.
Kwa lazima tu utajipangilia vyovyote vile utakavyofanya ili uwe smart.
Yeah.
Msanii anatakiwa kuwa smart. Yaani ndio kitu ambacho namba moja. Kitu cha namba mbili, ana deliver nini kwa watu kupitia huo usanii wake ama hicho kipaji chake.
Okay. Yes.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo Hamadai ni smart. Hamadai anaimba vizuri.
Yeah.
Hamadai ana deliver kitu kizuri kwa mashabiki.
Yes.
That's enough.
Okay, nataka nikuonyeshe baadhi ya picha alafu niambie theme yake ilikuwa nini mpaka ukaamua kuvaa hivi ambavyo umevaa.
Sawa.
Sababu ya wewe kuvaa vitu vya namna hii ilikuwa ni nini? Na uliona umependeza?
Hapo sikupendeza hapo. Sijui kuna watu waliniambia nimependeza, sijui walikuwa wana sababu zao za msingi, ila mimi binafsi kwa sababu hiyo siku haikuwa mimi ni siku official ama ni siku ambayo nimepanga kwenda kupiga picha.
Aha.
Hapana.
It's a coincidence tuseme, ilitokea tu.
Yaani ilitokea tu, yani kwamba mwana amenikuta zangu tena siku, yani hilo shati hilo Yani mwenyewe ndio niliona kwamba ni at least nikijiongezea italetea kitu fulani hivi ili nisinini.
Yeah. Ulinge. Lakini yako kakitu kalikuja baada ya kuliongezea ile shati.
Sijakaona, ndio maana nasema niliposti tu kwa sababu nimeona sina picha ya kuposti kwa muda huo, nikapita nayo tu, lakini sijajiona kama nimependeza mimi.
Picha ya kupost. Nataka nikupe ushauri, next time ukivaa nguo ambayo inawaka, kwa sababu t-shirt ndani tunaona ina mistari meupe na meusi na mekundu, alafu pia ukiangalia na hili shati pia lina maua maua, hivi vyote vinawaka.
Na mekundu.
Kukaa sehemu moja inakuwa ni ngumu kuonekana kwamba hivi vitu ni vizuri. Lakini vuta picha hapa ndani ungevaa t-shirt plain nyeupe, so it means ungependeza kwa sababu shati tayari linawaka, so lingebeba kila kitu.
Nimekupata.
Umenipata hapo eh? So next time usirudie hivi ndugu yangu.
Siwezi, yani nakwambia hiyo yenyewe ni bahati mbaya.
Okay, tunakuja hapa kwenye track pamoja na t-shirt ambayo umeivaa ndani. Nataka kujua why uliamua kuvaa hivi na unadhani ulipendeza?
Hapo nadhani nilipendeza. Sijui wewe bwana fashion.
Next time nataka nikwambie kwa sababu hii tayari track ina details. Alafu ndani ukiangalia umevaa t-shirt ambayo ina chata. T-shirt inaonekana ni kali pia. Though rangi zake zinataka kushabihiana na track ambayo umeivaa. Next time find unapovaa track kisha track ikiwa na mambo mengi kama hivi, vaa kitu cha kupoozea ndani ili track iweze kushout vizuri.
Sawa.
Yes, ulipendeza lakini haivutii.
Sawa. Atakuweza nani bwana Anderson?
Twende kwenye hii picha. Mtazamo wako ni upi?
Hiyo bana, hiyo nafikiri niko sawa mimi. Sijui wewe.
Katika picha ambazo umewaka, hii ni mojawapo. Aisee, ulitisha kinoma noma. Huyu ambaye alikudesignia hivi.
Ni mimi mwenyewe, yani hapo ni unachokiona. Mimi namkaga na shetani yangu, naamua leo nifanye vipi, leo nifanye vipi. Kwa hiyo nilikwambia, naweza siku kaonekana nimependeza, siku nipo kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo bahati imeniangukia, sio?
Yes.
Nimewaka.
Umewaka.
Basi takaa humo.
Basi unapolalaga ulalage tena hapo hapo. Na hii theme ilikuwa ni nini?
Hiyo bana, sitaki kuvumbua vitu vingi. Hem, twende hapo, nimependeza sijapendeza?
Umependeza.
Basi inatosha.
Na theme ilikuwa ni nini? Au wewe ulivaa tu?
Hiyo kuna jambo hapo.
Ah, ilikuwa linafanyika.
Hapo kuna jambo lilikuwa linafanyika, ndio maana nasema tulia tuachane nalo kwa sababu muda wake bado wa kulitambua ile jambo lilikuwa linafanyika hapa.
Yes.
Ila kwa sababu tupo kwenye kuzungumzia fashion, umesema nimependeza, imetosha.
Yes, mimi nachokiona kwako Hamadai, wewe ni moja kati ya wasanii ambao hamhitaji kuvaa vitu vingi ili mpendeze. Yaani ukivaa simple tu umependeza.
Sure.
Sema nahisi kwa sababu unaona labda wasanii wenzio pia wanavaa mambo mengi, so unataka na wewe kucompete nao, so wakati mwingine unabolonga. So kwenye Fashion Facts mimi na timu yangu na wadau wako I mean, mashabiki zako tunakubaliana kwamba ukivaa simple unapendeza zaidi.
Asanteni, na nimelipokea hilo, na mimi mwenyewe pia binafsi naligundua hilo kama sihitaji mambo mengi kwenye mwili wangu. Unaona kama hapa, kwa sababu unaniambia nimependeza, kuna mambo mengi hakuna, yani nipo hivyo.
Yes. Yes. Hakuna. Yes.
Yeah, sipendagi makorokoro.
Okay. Hii ilikuwa Fashion Fact ya Tuisheni, mimi na Hamadai kuweza kumwelekeza ni vitu gani ambavyo akivizingatia huenda tukawa tunamwangalia kwenye level zingine zaidi hata ya kina Jux ambavyo tunawatazama. Hilo ni darasa kutoka kwa Hamadai na ulikuwa wakati mzuri sana wa mimi na yeye kuweza kupiga story especially kuhusiana na muonekano wake, na hii ilikuwa ni Fashion Fact Tuition ya mimi na Hamadai kuweza kuelekezana mambo mawili matatu ambayo yanaweza akamfanya akawa better zaidi day by day. Mimi naitwa Anderson Dickson. Asante sana kwa Ali Mapicha Picha kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Asante sana kwa Plus 255 kwa location ya kizazi bila kusahau. Asante kwa A-Store kwa kuhakikisha muonekano wangu unakuwa fresh kinoma noma, na wewe pia unaweza ukapita pale na ukapata muonekano wako mzuri wako Kinondoni koma koma na mambo yanakuwa fresh. Bye.